Haleluya. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku njema aliyotupa kujifunza neno la Mungu hapa Gospel Stewards TV. Na siku ya leo tutakuwa na somo lenye kichwa masikio ya kusikia. Masikio ya kusikia. Masikio ya kusikia. Hiki ndio kichwa chetu cha somo letu leo. Ninapokizungumzia au ninapozungumzia masikio ya kusikia ni zaidi ya masikio ya kawaida. Labda kwanza tusome neno la Mungu ili uone nini nakimaanisha, alafu baadaye nitakupa sababu tano na mambo kadhaa ambayo utazidi kuyaona hapa kwa nini unapaswa kuwa na masikio, lakini masikio hayo ya kusikia. Neno la Mungu katika kitabu cha Luka sura ya 8 na mstari wa 8b. Kitabu cha Luka sura ya 8 na mstari wa 8b. Neno la Mungu linasema, alipokuwa akinena hayo alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikiria na asikie. Mwenye masikio ya kusikiria na asikie. Unaona, huu ni mfano ambapo Bwana Yesu alikuwa ameutoa kuhusu mpanzi, lakini baadaye alipoutoa ule mfano akawapa wanafunzi wake tafasiri. Baada ya kuwapa tafasiri, anakuja anawaambia kuwa mwenye masikio ya kusikiria. Kwa kumbe moja ya kitu ambacho tunaweza kukijua, kumbe kuwa unaweza ukawa na masikio lakini usikii. Ndio maana kuna viziwi. Tunaposema mtu ni kiziwi, hatumaanishi kuwa hana masikio. Anayo masikio, lakini hayo masikio yake hayafanyi kazi. Masikio yasipofanya kazi, ina maana wewe hata ukisikia hautachukua hatua yoyote. Ndio maana anasema mwenye sikio la kusikiria na asikie. Kwa kumbe sikio lako ulilopewa, umepewa ni sikio la kufanya kazi ya kusikia, na kuna sikio la nje na kuna sikio la rohoni hivyo hivyo. Kama ulivyo kwa namna ya nje na ndani, pia kuna sikio ambalo linasikia mambo ya rohoni. Yatakapopita mambo ya rohoni kwako, ukiwa na sikio la kusikiria utasikia, lakini pasipokuwa na sikio la kusikiria utakuwa unasikia yanapita, yanatoka, yanaingia sikio la kulia, yanatoka sikio la kushoto, na usifanye lolote. Labda nikwambie ukweli au kweli tano kuhusu masikio. Kweli ya kwanza, kuwa na sikio haitoshi kusema unasikia. Yaani unaweza ukawa na masikio lakini ukawa husikii. Ndio maana Bwana Yesu anawaambia mwenye sikio la kusikilia na asikie. Ndio maana hata katika kitabu cha Ufunuo kuna mahali ambapo anasema mwenye sikio na asikie yale ambayo Roho anena na kanisa. Kwa kumbe Roho ananena, lakini anatarajia si kila mmoja atasikia, lakini mwenye sikio la kusikiria. Kwa na wewe kama una sikio la kusikiria utasikia yasemwayo, ya kupasayo. Kweli ya pili ambayo unaweza kujua kuwa kiziwi ina maana masikio yako hayafanyi kazi, si kuwa huna masikio. Yaani tunaposema wewe ni kiziwi, unaweza ukawa unasikia lakini ukawa bado ni kiziwi, masikio yako hayafanyi kazi, unachoambiwa haukifanyi. Ndio maana anasema hata unapotembea barabarani unapigiwa hodi ili upishe, lakini kiziwi akipigiwa hodi hatoki, anaendelea tu kuwepo hapo hapo, hata wanajua kwa huyu ana matatizo, hawezi kusikia. Kwa sababu unapopewa tahadhari unapaswa kusogea, kuchukua hatua. Jambo la tatu au kweli ya tatu ambayo tunatakiwa kujua kuhusu kusikia ni kuna tofauti kati ya kusikia na kusikiliza. Kusikia na kusikiliza. Waingereza wanasema listening and hearing. Unaweza ukasikia kitu lakini usikitilie maanani, usikifuatilie. Lakini kusikiliza ina maana umetenga muda wako kwanza kusikiliza. Unasikia na unachokisikiliza una lengo nacho, unataka kikusaidie kwa namna moja au nyingine. Kwa hilo ni kweli ya tatu. Kuna tofauti kati ya kusikia na kuna tofauti kati ya kusikiliza. Kwa kwenye mambo ya msingi amua kusikiliza, usio unasikia tu mambo ya msingi, sikiliza. Ndio maana hata wakina Zakayo walipokuwa wanasikia tu habari za Yesu wakaanza kumtafuta ili wamsikilize. Kwa hiyo ukiwa unasikia sikia habari fulani ambazo unaona ni za msingi, unazisikia kwa juu juu, tafuta utulivu, sikiliza, jifunze, alafu baadaye utaona matokeo. Kitu cha nne, huwezi kusema umesikia usipochukua hatua stahiki. Yaani kuhusu kusikia sasa, kama umeelekezwa ufanye kitu lakini hujafanya, hauwezi kusema umesikia. Mimi nimekuja napita na gari nimepiga honi. Baada ya kupigia wewe honi hautoki, haupishi.
Ina maana bado inaonyesha wewe hujasikia. Ukisikia unachukua hatua stahiki. Jambo la mwisho na la tano ambalo unaweza kulijua kwa mwenye sikio la kusikilia ni kuwa kusikiliza mambo fulani. Ukisikiliza mambo fulani, sio kusikia, ukisikiliza kwa muda fulani inabadili mtazamo wako. Unapokuwa unasikiliza mambo fulani ya aina fulani kwa muda fulani, inabadili mtazamo wako. Ndio maana neno la Mungu linatufundisha imani chanzo chake ni kusikia. Ina maana unapokuwa unasikia tayari inaenda kuanza kubadilisha mtazamo, inabadilisha vitu unavyoviona. Wewe uko hivyo ulivyo sasa kwa sababu ya mkusanyiko wa mambo au taarifa ulizonazo ndani yako, na hizo ndo zinazoanza kukutafasiri wewe uko kwa namna gani, unawaza nini, unaamini nini, kwa sababu ya taarifa ulizozisikiliza na umezisikia ziko ndani yako. Lakini pia katika Korintho wa kwanza 15:33 anasema jihadhari, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa kumbe hata kama ulikuwa na tabia njema ukaanza kuwa na mazungumzo mabaya, unasikiliza, unajichanganya kusikiliza, hayo yanaingia moyoni mwako. Bwana akusaidie kuwa na sikio la kusikiliza, kuwa na sikio la kusikia. Hii ndo somo letu ambalo tulikuwa tunalo. Bwana akubariki na Bwana akutendee mema. Unaweza kutufuatilia zaidi kwenye mitandao ya kijamii Facebook, endelea kujifunza kila siku zaidi. Pia hapa Gospel Stewards TV, endelea kujifunza, waalike ndugu na jamaa uwapendao, tuendelee kujifunza pamoja.